Kunyenyekea na amri ya Mwenyezi Mungu, sio amri ya mtu, sio amri ya wazungu. Sawa? Jo Islam. Yesu ni Muislamu, anasali msikitini, anavaa kanzo kama mimi, na ananiambia nivaa kanzo. Sawa? Anasali kama Waislamu, anaweka kichwa chini, hasali kupiga magoti. Swali gani tena? Kama mimi nakwambia kwa kinywa hawezi elewa, lakini acha nikufunguliwa Biblia kidogo. Yohana 14, Yohana 14:16. Ndo hapa tusomee kidogo hapa 14:16.
Wapi?
Shika shika, ni Biblia, usiogopa. Biblia ni kitabu, Wakristo wanasema kitabu yao ndo hii 14:16.
Siogopi. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Sorry. Eh? 14:16.
Umesema hapa oh, 16.
16.
Nami nitamwomba Baba
Ndiyo
naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
msaidizi mwingine ndiyo. Sasa Yesu anasema nami nitaomba Baba atawapatia msaidizi mwingine atakaa na nyinyi milele. Inamaanisha nini?
Kama
Msaidizi gani yule?
naweza tuma mtu kama wewe.
Yesu anasema mimi nitaomba Baba atawaleta msaidizi mwingine, sio kama mimi msaidizi. Mimi sio msaidizi.
Sasa msaidizi ni nani?
Msaidizi ni nani? Aliye Arabuni. Waefeso 1:13.
Hello? Eh.
Warumi, Waefeso, Wakorinto.
Eh? Na ndina mbeca leo bango le. Dine zoka bado. Ai atokwa. Au. Wewe.
Pikipiki inarudia nyuma.
Ainye konenda.
8:16.
16. Nami
Nasubiri. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
ndiyo msaidizi mwingine ndiyo. Bas, twende.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hakumuona
Roho ya kweli ambaye kumpokea, ndiyo ndiyo, wala hamutambue,
haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mtamtambua,
bali namtambua. Bas, twende Waefeso.
maana Waefeso
Yesu anasema nitaomba Baba, Waefeso 1, no, mwisho hapa. Mungu anasema nitaomba Baba atawapatia wala atawapa msaidizi mwingine
Waefeso, Wafalme
na hamutapokea. Anasema msaidizi mwingine, ile roho ya kweli atabaki na nyinyi milele. Roho ya kweli ambao ulimwengu hamwezi kumupokea.
1.
Kama tunasema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwa kwanza, alikuwa duniani, Yesu iko 1:13 ndiyo.
Waefeso ngapi? 1:13. 11, 12. Nanyi
Ngoja kwanza 1:13, ngoja kidogo kwanza. Sio Roho Mtakatifu, ngoja kwanza, sio Roho Mtakatifu na sio kusema ni roho ingini wala mtu ingini.
Na
Anasema hawezi kumupokea.
Twende na Waefeso sasa 13.
Waefeso 1:13 nasoma, inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha
Ndiyo. 13. Ndiyo. Ndiyo. Na neno la kweli, ndiyo. Habari njema za wokovu zenu, ndiyo. Tena mwisha. Kumisha.
kumwamini yeye na kuitwa mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndiye aliye arabuni
Ndiye aliye arabuni
ya urithi wetu.
urithi wenu, sio wetu, wenu.
Imeandikwa wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake
Ah, okay, wetu. Ili ila kuleta ukombozi wa milki yenu yake, milki yake, milki yake, ndiyo.
kuwa sifa.
Hamna shida, inaisha tosha ile. Anasema aliye arabuni. Eh? Yesu anasema kama tunashuka na hii ya 16, 14, 16, anasema siwezi kuwaacha yatima, njoo nitawaletea msaidizi mwingine ili atakaa na nyinyi milele.
10.
Kama tunaona mzuri, tangia Yesu anaenda hakuna mwingine anakuja ila ule Arabuni, jina yake ni Muhammad.
Ndio hiyo Muhammad.
Arabuni, Arabia Saudia, Maka, njoo anakuja anasema mimi ni Mungu, Mungu ananituma, mimi ni mtume.
Maka ndio hiyo.
Yeye aliye Arabuni ndio anasema hivyo. Twende sasa Galatia 4:21.
Wagalatia.
Wagalatia 4:21.
Wagalatia.
4:21. Watu wanasema hakuna mtabiri ya Muhammad ndani ya Biblia. Hii anasema urisi yenu, ukombozi yenu yote iko Wagalatia, no, ni Galatia, ni Galatia tu.
Inajiita Galatia au ni Wagalatia hii?
No, inaandika Wagalatia.
Inaanza na hiyo Wagalatia, Wakolosai, Wagalatia.
Wagalatia. Iko sio mbali nyuma ya Warumi tu. Mwonyesha pata.
Bado Wagalatia.
Iko New Testament. New Testament.
Kuna New Testament, Agano Jipya.
Wagalatia. Ndio.
Hao ni Waebrania, Waefeso, wako
Iko hapo. Wagalatia. Sio hii.
Wagalatia nimeiona. Wagalatia 194.
Mwisho pale, karibu mwisho. Hapa baada ya Mathayo pale, Matendo ya Mitume.
Karibu mwisho. 190, 194, 196, 194.
Ndiyo, soma.
Umesema Wagalatia ngapi?
Ina ine ine 21. Galatia 4:21.
4:21.
Ndiyo.
Sawa. Subiri. 21.
21 ndiyo.
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, amuisikii sheria?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo question mark. Amuisikii sheria?
Ndiyo.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa Ajira.
Kwa maana imeandikwa ndani ya Biblia ya kuwa ndiyo wawili, ndiyo, ndiyo Hajira,
Huyo ni Ajira, na mmoja kwa
Sara,
Isaka huyo muungwana.
Isaka ile ndio.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Ndiyo Mungwana, ndiyo.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Ajiri.
Ndiyo. Maagano wawili. Wa Sinai, ndiyo. Ingine. Hajiri, ndiyo.
Maana Ajira ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ndiyo. Sinai, ndiyo. Arabuni. Maliza, maliza, maliza. Hapa juu.
Ni umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume.
Ndio. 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 Unaisha 25.
25.
25 unaisha fika?
25. Sasa nimemaliza 27.
Maana Hajiri ni kama mulima Sinai iko Arabuni.
25.
Unaisha maliza hii ya? Sawa.
Nimeshaisoma 25.
Yaani watoto wawili ile wako kama agano. Lazima tuwafate wawili, Ishaka na Ishmaeli. Sasa Wakristo wanachukua tu Ishak, wanaacha Ismaeli. Yaani wanaacha agano moja.
Wanasema Ismaili ni wa mjakazi, ni wa nje ya ndoa, ndio mtoto wa kwanza.
Ndio. Wajakazi ndio. Lakini lazima agano wawili ile zote lazima tushike. Kama tunashika agano ile inakuwa sawasawa tangia Abraham mpaka kwetu hapa. Ile ndio tunatembea kufundisha wa ndugu yetu ale walifata Yesu ndani ya kitabu yetu Quran. Hii ndio Quran.
Soma Qur'an.
Naam. Hii ndio kitabu takatifu, Qurani takatifu, iko kama Biblia. Leo miaka 1400 hayabadilishwa, iko tu hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu, hata nukta moja haibadilika. Hivyo hivyo tu. Na kila mtu yeye iko naye kwa kichwa, na mimi niko naye, mwingine iko naye. Juu Islam, kama unakuwa Muislam lazima usoma ujue. Zote.
Zote.
Hata kama ushika yote, lakini maneno iko kichwa chako. Kama anasema tu unaisha jua. Twende 61 61 6.
61 6.
Ndio. Ndio hapa 61 6.
Na wakumbushe.
Na wakumbusha.
Na wakumbushe.
Ndio.
Aliposema.
Ndio.
Nabii Isa.
Aliposema Nabii Isa, Nabii Isa kwetu ni Yesu. Jina yake ile anazaliwa nayo kabisa Ya Ibrania, ya nini, ya Ibrania, ya lugha ya mama yake ni Isa.
Hiyo ni Yesu.
Inaitwa Isa Masihi. Isa Mashiha gisi wanasema.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam, yani Yesu mwana wa Maryam, kuwaambia Mayahudi, Ayudi,
Ndio. Ndio. Yesu mwana Maryam, Ndio. Ndio. Yahudi, Wayahudi.
Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ndio. kwenu. Ndio, yani Isa walimtuma kwa Waisraeli wa Yuda. Twende.
Nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema ya mtume
Ndio. Kabla yangu, mbele yangu, Ndio. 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 Kuja nyuma yangu, Ndio.
atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake alikuwa Ahmad.
Ndio. Ndio. Ahmad au
Wacha nimuonyeshe asije akaona kama nasoma.
Maanao Ahmad, maanao
Litakuwa
Ahmad au Muhammad. Jina hii zote ni moja.
Hiyo ni Yesu anasema.
Ndio.
Muhammad anakuja baada ya Yesu.
Ndio. Au Ahmad au Ndio.
Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Ndio.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Ndio. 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 vyake vyote vizuri Ndio. Mashallah.
Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Ndio. Dhahiri. Pale Yohana 14:16 wanasema hamutamopokee, juu hamutambue Yesu hapa. John 6, John 6, John 14:16. 14:16.
John 14:16.
14:16. Ndio 14 uende 16 hapa.
14,
Ndio tutasoma hapa, ndio tutaelewa paka twende chini.
14:16.
John 14:16. 15, lazima tuende na mwelekeo. Hii ni 15, hii ni 15.
Hapa tu, hapa tu. Hapa tu, hapa hapa. 16.
16 iko hapa.
Ndio.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ndio. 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 Ndio.
Ndiye Roho wa kweli
Tangia Muhammad anakuja mpaka leo hakuna mtu anatoka anasema mimi Mungu ananituma njo kitabu ananipatia kama hii ya Muhammad, wanampatia kitabu. Hakuna mpaka leo. Njo Yesu anasema atakaa na nyinyi milele. Twende.
milele, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa
Ndio. Roho ya kweli ambaye kumpokea. Simama kwanza. Ndo roho ya kweli ulimwengu hawezi kumpokea. Jua nini? Leo hata kama unakuja mwambia mtu anasema mwende pale, Islam ni shetani tu, Islam ni majini, Islam sio dini, dini ni Ukristo. Vile ndio wanasema. Lakini kama unatafuta Ukristo ndani ya Biblia yote, Ukristo hakuna kabisa. Hakuna. Ni tukosema sisi ni wafasi ya Kristo, lakini hakuna dini inaita Ukristo. Aha, twende maliza.
haya nasoma, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali
Ndio. Ndio. Kumpokea kwa kuwa ndio hamtambue. Jua nini? Ndoa hii, jua hii ndio sasa sisi tunataka kuwafahamisha juu umtambue. Juu kama hautambue kitu utasema mimi sitambue, sijui.
Allah.
Or Yesu anasema, yeye ndio anasema nitaomba Baba atawapatia msaidizi ingine, hii atakaa na nyinyi milele, nyinyi hamtambue. Sasa sisi tunakuja kuwaambia hii mtu Yesu anamwambia ndani ya Biblia ni Muhammad, na yeye ndio tunakuja kuwafahamisha sasa. Sawa? Hii hatuna ruhusa kuwaambia mkuu wa Muislamu. Jinsi mimi nasema hapa mwanzo, tunakuja kuwaonesha tu kama huyu ndio atakuja baada ya Yesu. Utamfuata ni wewe, kama hamfuata ni wewe. Twende na jinsi twende 14 14 6.
14 14:6
14 6 Yohana tu 14 6 ndio.
14:6
14 6. 6.
14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. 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 Na kweli na uzima. Kwa Baba ila ndio. Yesu anasema sawa basi, inatosha.
Kama mungalinijua mimi,
Imetosha. Imetosha ndugu yangu. Kama anasema mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
mungalimjua.
Njia ya mimi ya Yesu, njia yake ni aje? Kama tunauliza hivi. Kama tunauliza hivi.
Yaani umwamini Yesu kwanza ndio Mungu akuamini. Yaani kama hujamwamini Yesu
Hata kama mnaamini pale wanasema Biblia inasema imani bila matendo imani imekufa.
imekufa mpotofu.
Lazima ikuwa na matendo. Ndo hii lazima. Yesu haiko barabara au njia hivi analala chini tumupita kwake ndio tunaende kwa Mungu. Lakini kuna kitu lazima tufanye ndio tupite kwa Yesu kwa ile kwa ndio.
Wallah.
Uende sasa kwa Ibrania, Waebrania 1 9:10.
Waebrania 9.
Waebrania 9:10. Nikufungulia au nini?
Nitaifungua.
Waebrania 9:10.
Waebrania 9.
Ndio.
Ni kama nitaomba msaada shekha, ndio tuharakishe, manake mida yenyewe.
Hamna shida hapa. Hii tunaisha zoea. Mida ni ndogo. Ibrania tunaende waraka wa Ibrania ndio iko.
Waraka hiyo ni waraka
Ibrania 9:10.
wa Ibrania
Ibrania 9:10.
10.
Ona pale tuona.
Sawa. Waebrania 9:10.
9:10. Ndio.
Kabla sianza kusoma, nasoma kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na mwingine na kwingine.
Kwa kuwa naam, sheria jinsi ya mwili tu. Ndio. Ndio. Vyakula na vinywaji.
Imeandikwa,
Vyakula na vinywaji.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine zilizoharamiwa hata wakati wa mategemeo mapya.
Za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingini na kwingini. Sawa sawa. Sheria ya jinsi ya mwili lazima tunakula na tunakunywa. Baada ya kukunywa kukula, lazima uende choo. Kama unaende choo unamaliza haja yako, lazima uchukua kama karatasi kama nini upanguza nazo, sio hivyo? Lakini Yesu anakataa, anasema kutawaza.
Kutawaza ndio nini sasa?
Aha, kutumia maji na kuosha kwingini, anasema kwingini na kwingini.
Kutawaza ni kutumia maji. Mtoto akijimia unamfanya nini?
Maliza sasa kutawaza.
Anamalizia, lakini Kristo
Kwingini na kwingini, vinywaji na vinywaji na naam, ya mwili kukula, naam, ndiyo ndiyo, kwingini na kwingini.
niingia hapo. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine
Nasikia kutawaza kwingini na kwingini, tawaza fasi ya choo na fasi ya aha.
Zilizoharamiwa hata wakati wa
Sawa basi, inatosha ile, acha tufasiria kwanza wakati iko ndogo. Sawa. Kutawaza kwingini na kwingini. Kama leo wewe unaende nyumbani unachukua maji unaende naye choo, mke wake atasema nini? Unaisha kuwa Muislamu? Yani hii Yesu anatufundisha, anasema tufanya hivi kabla tupata tahara. Tahara ni iko sio ya jinsi tu ya mwili tu hapa. Ya spiritually lazima ukuwa na safi, usafi kwa mwili yako. Unaelewa? Yesu anatufundisha tukua usafi. Na ya mwisho sasa 13:5. Yohana kule.
13:5.
Hii ni ya mwisho juu wakati inaendelea inaenda. Yohana.
Yohana
Hii tuko hapa wapi? Matendo.
Matendo hiyo.
Yohana baada ya Matendo, kabla ya Matendo 13. Hiyo ni Matendo 13:5,
Yohana 13 hapa 13:5.
tafuta hapa tona.
Asubiri 13:3.
Yohana 13.
Kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
Naam. Naam. Ndiyo. Kuosha. Naam. Miguu ndiyo. Sasa Yesu anaweka maji ndani ya bakuli, anaanza kutawaza miguu ya wanafunzi wake. Twende.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Naam. Naam. Na kitambaa. Naam. Alifunga. Ndiyo.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Petro ndiyo. Mimi ndiyo.
Yesu akamjibu akumwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndiyo. Ndiyo. Wewe haujui sasa, lakini utawafahamu baadaye. Naam. Ndiyo, twende.
Petro akamwambia, wewe
Petro akamwambia, wewe utanitawaza kamwe miguu.
hutanitawaza miguu kamwe.
Ndiyo. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, kama sipokutawaza huna shirika nami.
sikukutawaza, huna shirika nami.
Yani hatushirikiana.
Maliza aya moja. Simoni Petro akamwambia, ndiyo, ndiyo, ndiyo
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
tu, ndiyo, mikono, ndiyo, kichwa pia, ndiyo. Yesu akamwambia, ndiyo,
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali yusafi mwili wote.
ndiyo, miguu bali usafi mwilini, ndiyo, ndiyo, kwa safi, lakini sio yote.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Ndiyo. Hapa hii vitu Yesu anasema hautatambua sasa hivi, lakini baadaye utatambua. Kuna mtu anatambua kabisa. Tunaona tu ndani ya Islamu watu kama wanataka kuende kusali, Kuomba Mungu njo sasa banaosha miguu, uso na mikono.
Na sijamalizia shekhe, wala maana alisema sio nyote mlio safi.
Tosha juu wakati ndio Hii maisha maliza ile. Ndo hii Yesu anatufundisha tukuwa Waislamu. Kama yote iko chungu mzima ndani ya Biblia, sio ije ndani ya Biblia.
Yesu alikuwa ni Muislamu.
Kama kuna wakati tutaeleza yote, utajua unasema kweli ile ndio njia ya Yesu ile anataka tofate. Ndo hivyo Yesu ni Muislamu na anatuletea maneno ile yetu. Kama wanafundisha kwa kanisa, sisi zote tutakuwa Waislamu. Ndio. Hata huko ndani ya kanisa utatoa mabenchi na mameza yote, mtaweka ma carpet, mnasali kama Yesu anasali. Hata sala ya Yesu iko hapa. Lakini wakati mnajua kama mko na kazi, hatutawezi kuchukua muda.
Wallah. Wape haya.
Siku nyingine tutaona.
Wape haya mwisho. Wape haya
Utatupata hapo tuongee
Haya mwisho
Siku ingine utupata hapa.
mwisho. Haya mwisho.
Nakuja mapema mapema.
Mapema mko tu hapa.
Tuko tu hapa.
Hamna shida. Mungu atukutanisha hata kesho.
Inshallah.
Asante sana na kutusikia. Asante sana.